Boyei bolamu ni sawa na kusema karibu. Kwa hivyo mimi nakukaribisha tena kwenye awamu sasa hii ni tuanze kufunza ama kufunzana monoko ya Lingala ama lugha ya Lingala. Kwanza nikisema monoko, monoko namaanisha huu mdomo huu unaitwa monoko, na pia monoko ni sawa na lugha. Kwa hivyo tozali koloba monoko malamu ya Lingala, yaani tunazungumza lugha nzuri ya Lingala. Na basi leo tuangazie kitu ambacho kinafahamika kama mitango. Mitango ni sawa na numbers. Ni vizuri sana kwa sababu hisabati inafanywa kila mahali. Unataka kuhesabu, pengine umeenda kule DRC siku moja, unataka change, mtu amekusabu kwenye lodging yake vizuri, unataka akurudishie balance, utakuwa unamwambia nipe namba fulani kwa mfano, si ndio? Kwa hivyo inakuwa ni kitu kizuri sana kufanya. So nambari sifuri, sababu kama kawaida sifuri ndo inakuwa nambari ya kwanza katika kuhesabu lugha yoyote ile, si Kiswahili, si Kiingereza, si Lingala. Sifuri inaitwa libungutulu, inakaribiana na yenu libungutulu, hiyo ndo sifuri. Ukitoka libungutulu unakuja moko, hiyo ni sawa na moja, moko. Kwa hivyo naendelea moja hadi 10. Tuanze na wewe mtazamaji. Kwa hivyo inakuwa moko, mibale, misato, minei, mitano, motoba, sanza, mwambe, libwa, zomi. Eh? Kuhesabu zile numbers. Moja inaitwa moko, mibale, misato, minei, mitano, motoba, sanza, mwambe, libwa, zomi. Umeipata? Kwa hivyo kutokea pale moja hadi 10 tumeshajua. Na ukitaka kuhesabu sasa kutoka 10 kwa mfano hadi 20 itakuwa namna gani? 10 kwa sababu ni zomi. Kwa hivyo katika Kiswahili unasema 11. Kwa hivyo pale itakuwa zomi na moko. Kwa maana yake moko ni moja. Sasa zomi na moko, zomi na mibale, zomi na misato, zomi na minei, zomi na mitano, zomi na motoba, zomi na sanza, zomi na mwambe, zomi na libwa. Alafu pale sasa 20 inakuwa nkutu mibale, nkutu mibale. 21 itakuwa nkutu na moko. Unaongeza hivyo unafika nkutu na libwa ambaye ni 29, alafu 30 inakuwa nkutu misato, nkutu minei, hiyo ni 40. Kuendelea hivyo nkutu mitano, nkutu motoba, nkutu sanza, nkutu mwambe, nkutu na libwa. 100 inakuwa nkama. Hivyo hivyo utaendelea nkama mibale, hiyo ni 200, nkama misato, kuendelea hivyo hadi 1000. Mtazamaji, 1000 itakuwa nkoto. Kumbuka kuna nkama, nkutu, alafu nkoto, hiyo ni 1000. Kuendelea hivyo hivyo, nambari hazina mwisho. 1,000,000 inakuwa nkese. Tufikie hapo kwa leo. Kesho nikirudi nitakuwa naangazia kuhesabu Jumapili hadi Jumamosi, siku za wiki, ambayo itakuwa mikolo ya mposo. Mikolo ya mposo. Mikolo ni siku zikiwa kadhaa. Ikiwa moja nitakwambia pia kesho. Alafu mposo ni wiki ama juma. Kwa heri kwa sasa. Tokosolola, tutaongea.